Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Timu Zari na Tanasha Donna Oketch. Timu Zari, Tanasha Donna Oketch. Timu Zari wao kupitia ukurasa wao huu wa Instagram wamekuja kutusanua siri ya kwamba Tanasha Donna karudi Tanzania kimya kimya. Hii sasa ni wakati huu karudi kimya kimya. Tanasha Donna karudi Tanzania kimya kimya. Ujumbe ambao Timu Zari wameweza kuandika kupitia ukurasa wao huu wa Instagram wa Zari Nation, wamekuja wakaposti moja ya picha ambayo inamuonyesha Tanasha Donna Oketch na kuandika ujumbe wa kusema kwamba nasikia shoga yangu karudi Tanzania tena kimya kimya. Nasikia shoga yangu karudi Tanzania tena kimya kimya. Kaendelea kwa kusema kwamba au ndo kashakuwa side cheni wa Diamond Platnumz, akaweka emoji za kucheka. This life. Unaambiwa au ndo kashakuwa side cheni wa Diamond Platnumz. Unaambiwa this life, maisha haya jamani, kisha akaweka emoji za kucheka. Endelea kwa kusema kwamba Luma has the third desire, unaambiwa uvumilivu uvumi umesikika hivyo. Wanatafuta mtoto wa kike pamoja. Unaambiwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Uvumi ambao unaendelea unasikika kwamba wanatafuta mtoto pamoja. Akaweka emoji za kucheka. Akasema kwamba sinsi anazaa mapacha kwa sababu anazaa mapacha. Umoja ujumbe ambao wameuandika Timu Zari wanakuambia kwamba uvumi unaosikika kwa sasa ni kwamba Tanasha Donna karudi Tanzania kimya kimya ili aweze kupata mtoto wa kike kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya ujumbe huo Timu Zari kuandika, maoni yamekuwa ni mengi sana. Kama huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba huyu labda arudishwe kwa Diamond kupitia Mama Dangote. Huyu labda arudishwe kwa Diamond kupitia Mama Dangote. Yani Mama Dangote Diamond, maana huyu mama akiona hamtaki mwanamke wa Diamond basi anatumia mwanamke mwingine kumuondoa. Ndio maana alimpa zawadi ya cheni Tanasha na kumtagi wakati anajua fika Diamond yupo kwenye mahusiano na Zuchu. Yatamtokea puani kama yalivyomtokea Yapungi, yani Yapungi ambaye ni Hamisa Mobetto. Kwanza sidhani kama Diamond anataka mtoto kwa sasa. Angekuwa anataka mtoto angeshazaa na Zuchu. Naambiwa hawafikirii kama Diamond Platnumz anataka mtoto kwa sasa. Kama angekuwa anataka mtoto basi angekuwa ameshapata mtoto huyo na Zuhura. Huyo akaja akampigia makofi tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukweli hakuna chemistry kati ya Diamond na Tanasha, hata ukiangalia kipindi cha mahusiano yao. Kwa sasa atatumika tu na Mama Diamond Platnumz, yani Mama Dangote, kumuondoa Zuchu ila Mzanzibari hatoki. Unaambiwa Mzenji ambaye ni Zuchu hatoki pale, hata ufanye nini, hata atumie nini, lakini hawezi kutoka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo siku Zuchu alipomtukana Mange alimwambia kwamba wale ambao anasema wame move on ndo ambao wanamng'ang'ania Diamond. Akasema kwamba ana meseji zao, kumbe ndo hao. Akaweka emoji za kucheka. Anyway, Zuchu nakupenda sana uju wetu. Akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyo akaanza kwa emoji za kulia akasema kuna watu ndoa watazisikia kwa kumsubiri Mondi tu. Lo, naambiwa kuna watu ndoa watazisubiri, watazisikia kwa sababu wanamsubiri Mondi tu. Hii ndo maana halisi usiingie uzuri hii ndo maana halisi usilingie uzuri, lingia bahati pamoja na kutengeneza shape, lakini wapi lo, eti ka move on. Kumove on mchezo unafikiria wanawake hata mia hawezi ku move on, labda Zari the boss lady. Lakini huyu hapa akaja akasema oyo asante kipenzi. Lakini huyu hapa akaja akasema sure kabisa darling. Lakini huyu hapa jamani, labda ana mambo yake mengine kabisa. Lakini huyu akasema kwamba hii malaya akija tena linda bwana wako kama njaa. Zuchu, hili malaya likija tena linda bwana wako kama njaa.
Na haka kanataka kumharibia, akaweka emoji za kucheka, maana Tanasha Donna anataka kukuharibia. Kwa hiyo ukisikia tu kaja, mlinde Diamond Platnumz kama unavyofanya kazi ili usije kufa na njaa, kama unavyofanya kazi ili udhibiti njaa. Kwa hiyo inabidi umdhibiti Diamond Platnumz kama unavyodhibiti njaa. Maoni ya Timu Zari. Hii ni vita ya Timu Zari na Tanasha Donna Oketch. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.